Kwa mara ya kwanza penseli kutengenezwa katika dunia hii, mtengenezaji wa penseli aliishika penseli ili kuiweka kwenye kasha. Kabla ya kufanya hivyo, aliitazama na kusema, kuna vitu vitano nataka nikwambie kabla sijakufunga katika kasha lako. Mara zote vikumbuke na usivisahau kamwe, nawe utakuwa penseli bora zaidi. La kwanza, utakuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi, ila ni hadi utakapokubali kuwa katika mikono ya mtu mwingine. Pili, utapata maumivu mara kwa mara kila utakaponolewa, lakini unayahitaji maumivu hayo ili uwe penseli bora zaidi. Tatu, utaweza kurekebisha makosa yoyote ambayo itatokea umeyafanya. Nne, sehemu yako muhimu sana ni kile kilichopo ndani. Na tano, katika kila sehemu utakayotumika ni lazima uache alama yako. Haijalishi ni kwenye mazingira gani, lakini usiache kuandika. Penseli ilielewa na kukaa ndani ya boksi ikiwa na maagizo hayo yote moyoni. Sasa hebu tuibadilishe nafasi ya penseli na ujiweke wewe mwenyewe. Yashike maagizo hayo matano na usiyasahau kamwe, nawe utakuwa mtu bora zaidi uliyepangwa kuwa. Moja, utaweza kufanya mambo mengi kama tu utaruhusu kushikwa na kubebwa katika mikono ya aliyekuumba. Yeye ndiye atakayekukutanisha na watu wengine aliowaumba na ambao watakupandisha ngazi kwa ngazi kuelekea kuyafikia mafanikio yako. Ili karama zote ulizopewa na muumba wako ziweze kutumika, ni lazima kuruhusu watu waweze kukusaidia, kukufundisha na kadhalika. Pili, utayapitia maumivu na kuona uchungu hapa duniani kutokana na changamoto mbalimbali za maisha na machungu ya wanadamu. Lakini unayahitaji machungu hayo ili kuwa mtu jasiri na mwenye nguvu kama ambavyo aliyekutengeneza ametaka uwe. Tatu, utaweza kurekebisha makosa yote ambayo wewe umeyafanya au kuyasababisha. Hakuna nafasi ya kurudisha wakati nyuma, lakini kutambua makosa na kuamua kuyaacha kutoka ndani ya nafsi yako ni kuyarekebisha muda wowote. Kumbuka, siku mpya ni mwanzo mpya. Nne, sehemu yako muhimu zaidi ni kile kilichoko ndani ya nafsi yako. Usiruhusu dunia ikupime na kukubebesha tafsiri ya wewe ni nani kulingana na kazi unayofanya, kiasi fulani cha pesa unachoingiza, muonekano wa mwili wako, rangi ya ngozi yako, au idadi ya watoto, ndugu, jamaa na marafiki, ama chochote kile. Jikumbushe kuwa wewe wa ndani, wewe uliyeko ndani ya nafsi yako, ndio muhimu na wa thamani zaidi. Wewe, thamani yako ni kubwa kuliko kitu chochote kile duniani. Jambo la tano ni kwamba katika kila sehemu unayopita katika hii dunia ni lazima uiache alama yako. Acha alama yako kwa kuyagusa maisha ya watu wengine. Acha alama yako kwa kuwa mpatanishi kwenye ugomvi, kuwa furaha kwenye huzuni, na haijalishi hali ikoje, wewe unatakiwa kuendelea kutimiza wajibu wako. Uruhusu mfano huu wa penseli ukutie moyo kwa kufahamu kwamba wewe ni mtu mwenye thamani ya kipekee na wewe ndiye unayeweza kutimiza kusudi ambalo ulizaliwa kulitimiza. Usijiruhusu kamwe kuvunjwa moyo na vitendo na maoni ya watu wengine juu yako. Usiruhusu kuamini kuwa maisha yako hayana thamani na hayawezi kufanya mabadiliko yoyote. Ukweli ni kwamba wewe ni mwenye thamani isiyokadirika wala kuelezeka, na unao uwezo wa kuendesha maisha yako kama ulivyopangiwa na aliyekuleta kwenye hii dunia. Wasambazie wengine ujumbe huu. Usisahau kulike na kuelezea umeuonaje.